Kwa kweli tumejisikia fahari sana. Tumejisikia fahari kuwa sehemu ya watoa maoni ya sheria ambayo ipo ya mwaka 1978. Hii ni kwa sababu kama unavyojua, kwa mujibu wa majukumu yetu sisi ndio wasimamizi wakuu wa sera, wa utekelezaji wa sera ya elimu katika ngazi ya mikoa. Na kwa hiyo kushiriki kwetu kwenye eneo hili ni jambo muhimu ambako inatuwezesha, kwa sababu tuko kwenye eneo la utekelezaji, manake tuna nafasi ya kushauri serikali kwenye sheria ambayo itarekebishwa ama itatungwa iguse maeneo gani. Kwa sababu kama ambavyo wote mnajua kwamba sheria hii tulionayo ya mwaka 1978 manake iliundwa kabla ya sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 ambayo tumeshaanza kulitekeleza. Kwa sisi furaha yetu moja ni kwamba sheria hii itakaporekebishwa ama itakapotungwa ni kwamba sasa tutakuwa tumepata nguvu za kisheria za kuitekeleza na kuisimamia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo namba 23. Kama ambavyo najua hiyo sheria, sera yetu ina matamko 19. Sasa unapokuwa na matamko 19 ambayo hayajapewa nguvu za kisheria, kuyatekeleza kwake kuna shida. Kwa hiyo sasa hizi tunajua kwamba litakapotekelezeka hili sasa tutasimamia sheria yetu kwa urahisi, tutasimamia utekelezaji wa sera kwa urahisi sana. Na tulishiriki pia kwenye uundaji wa sera ile ya kabla ya mwaka 2014. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunashiriki sasa kuangalia namna gani ile sera tuitekeleze. Kwenye sera hii ambayo nasema ni muhimu tushiriki kwenye uundaji wa sheria hii mpya ama urekebishaji, ni kwamba kuna mabadiliko mengi sana. Moja, ukiangalia sasa kwamba elimu ya msingi sasa ni elimu msingi ni mpaka kidato cha 4, ambapo kwenye sheria ya mwaka 1978 kulikuwa na elimu ya msingi na sekondari. Elimu ya msingi kwa darasa 7 na sekondari kwa miaka 6. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali imefanya jambo jema sana kutushirikisha kwenye jambo hili, na sisi tuko tayari kushiriki kamilifu ili tuweze kutoa maoni yetu kutokana na uzoefu tulionao kwenye eneo hili la usimamizi na utawala wa elimu katika nchi.
Asante. Tupo hapa kwenye kikao kazi kwa ajili ya kupitia sheria ya elimu ya mwaka 1978 ili kuweza kutoa maboresho iendane na matakwa ya sera ya elimu ambayo itazinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo tunatamani yaliyopo katika sheria ya elimu ya reflect katika sera ambayo tunayo. Kulingana na sera ya elimu iliyoboreshwa, elimu msingi ni bure, inatolewa bure kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha upatikanaji wa fedha za elimu bila malipo kwa watoto wakiingia kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4 ni bure, elimu msingi ni bure kwa upande wa elimu ya nchi yetu. Hakuna swala la ada na michango mbalimbali ambayo awali ilikuwa inatolewa. Kwa hiyo amepanua fursa za elimu kwa watoto wote na kusababisha idadi ya wanafunzi wanaoingia katika elimu ya awali mpaka kidato cha 4 kuongezeka idadi yake.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.